Makoretwo magĩthiũrũrũka kwanyu makĩmwĩraga na moimĩte kanitha hĩndĩ ĩyo maroka kũmwĩra nĩguo makĩmwĩraga gũtirĩ kĩndũ mamwĩkĩirwo. Nĩ mararia makaa nĩ maheni, eh? Andũ aitũ ndĩmũrie tondũ niĩ nĩngwenda gũcoka thutha hanini. Mũnjĩrire twarie Gĩkũyũ na wale wanasikia kwa runinga munisamehe, mimi nafuata yale wale ambao wako hapa wanasema, si ndio? Na yale ambaye naongea kwa lugha yangu, mimi sio ile kabila ama sio ule mtu ambaye nikienda sehemu moja nasema hii, alafu nikienda sehemu ingine nasema ingine, alafu nikienda sehemu ingine nasema ingine, alafu nikienda kwingine ingine. Mimi yale naongea na wananchi wa Mlima Kenya ni yale ambaye hata nikiwa Mombasa nitarudia bila kuogopa. Ni male ambaye nikienda Nyanza nitarudia bila kuogopa, kwa sababu mimi najua ni ya ukweli na ni ya haki. Mimi sina haja ya kuingilia hawa na wale wengine na wale wengine. Yangu ni kusema tu, nataka tuchambue haki na uongo, hiyo tu. Na mimi nasema wakati mlinipatia nafasi kama wananchi wa Kenya, nitarudia kwa Kikuyu, lakini wacha niseme, mimi niliamua ya kwamba jukumu langu ni kutenda na kufanya yale ambaye inahusu mwananchi wa kawaida, na nikasema ya kwamba mimi nitafuatilia hiyo barabara, na nimejaribu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kufanya yale ambaye nina uwezo kwa kufanya. Sitaki niwadanganye ya kwamba nimefanya yote, lakini najua ya kwamba hata shida zile zote nimekuwa nazo, hakuna rais ambaye ametembea mbele yangu ambaye amefanya yale mimi nimefanya kwa taifa la Kenya. Hakuna moja. Hiyo mimi sikuchukia wale wameenda mbele, ni kusema tu uhaki. Ndio haya yale ambaye yanaonekana. Ya pili, mimi nilisema ya kwamba mimi haja yangu ni umoja ya Wakenya. Wakenya waishi na amani. Na amani kwa sababu gani? Amani kwa sababu hakuna maendeleo bila amani. Tunaelewana wenzangu? Na gũtirĩ project yone ĩmwe na mũndũ arũgame yambĩrĩirio nĩ thirikari ya mũgathe Kibaki itarĩkĩtie. Nĩguo. Na ngiuma hau na nĩ nyongereire.